Wa Simba Mandala anazungumza naye hapa baada ya mchezo kumalizika, Simba akishinda goli 1 dhidi ya JKT. Atuambie nini ambacho amekiona na nini ambacho kimemfurahisha kwenye mchezo wa leo. Majina yangu ni Morasa Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Mandala, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mambo yanakwenda
safi sana, safi.
Kwa hiyo Christmas itaenda vizuri kabisa.
Wameroga, wameungana na ndugu zao wameroga, wameahidiwa pointi 3 nimechukua. Wewe ni kama furaha hiyo.
Nani karoga sasa?
Wewe ushakuona wapi eti timu inakuja kufanya mazoezi asubuhi, alafu Simba inafanya ina mechi usiku jioni?
Nani anafanya mazoezi asubuhi?
KMC hujawaona hapa vurumai, hujaliona la KMC hapa. KMC hujawaona vurumai yao.
Sijawaona, mimi nakaa mbali.
Tuacheni siasa bwana. Sisi target yetu ni pointi 3 na ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Wanaume wale wanaondoka, umeona wale? Wale ndio wanaume mashujaa wale pale wanaondoka wale. Wale ndio wanachukua ubingwa msimu, wale ndio wanaleta ndoo. Sio ubingwa wa ligi kuu tu mpaka shirikisho wanatuletea.
Namna yoyote ile.
Kivyo vyote.
Ndio kama ilivyofanyika leo.
Kivyo vyote ubingwa utakuja Msimbazi, kivyo vyote. Unaelewa neno kivyo vyote? Unaelewa neno kivyo vyote?
Naelewa.
Taka Yani taka usitake tunapata pointi 3.
Nakuuliza ndio kama hivi.
So walikuwa wanashangilia kwenye mabenchi kule. Walikuwa wanashangilia kwa milioni 20 mengi.
Nani huyo?
Wale JKT wanashangilia. Hivi Mwarabu kalia, ashindwa kulia JKT. Mwarabu kalia anasema Simba inabebwa, sembuse JKT. Sikiliza, sisi wakubwa kwenye nchi. Kivyo vyote taka usitake tunataka pointi 3. Hiyo inaitwa utatoa utoi. Ndio sisi hapa Simba. Sisi ndio wenye nchi. Sisi hii nchi ya kwetu sisi. Wale sio wenye wanajiita wananchi wale. Wale sio wananchi, sisi ndio wenye nchi. Kivyo vyote sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo huu msimu taka wasitake, sisi tunachukua ubingwa, tunachukua pointi 3.
JKT lakini wamewapa pumzi ya moto.
Hivi JKT tupo sipo pumzi ya moto. Ukiangalia mpira wewe kidogo si una utaalamu kidogo kuangalia mechi.
Naelewa.
Unaelewa? Timu gani jifanye sio Azam TV? Timu gani pale imecheza mpira mkubwa kuliko mwenzake?
Mnyama.
Mnyama. Kwa hiyo kuna matokeo, yani kuna matokeo, alafu kuna kupata pointi 3 au kupata ushindi. Simba imepiga mpira mkubwa lakini tumeshinda kwa shida, si ndio? Tafsiri yako unaelewa? Kagera tunashinda goli 5. Yaani uwanja mgumu tukashinda 5, uwanja mwepesi tukashinda goli 1 la penalti kwa shida. Tushashtukia uwanja ameungana ndugu zao, ameweka majini yao, ameoga, tunahama tunarudi kwa mjomba wetu Bakhresa. Nyumbani.
Mbona mapema?
Mkataa kwa mtumwa nyumbani.
Yamekuwa
Sisi kule ndo nyumbani kwetu. Hapa sisi tulipanga.
Mtapokelewa.
Nyumba yetu ya ulisi ile tunaenda sisi kucheza.
Mtapokelewa.
Tunaenda kwa nyumba yetu ya ulisi. Hapa sisi tumepanga, tunanyanyaswa. Washaungana. Wamewatuma ndugu zao asubuhi hapa kutufanyia fujo asubuhi. Sisi tunahama ndio kwa mjomba wetu.
Kwa hiyo ule uwezo si wa JKT ule.
Wao JKT waache kucheza huko, uwezo waonyeshaje kuonyesha uwezo wa Simba? Kote huko asionyeshe uwezo wa kuonyesha uwezo kwetu sisi. Wewe Ateba ndio anafika kwenye goli anatetemeka hivi Ateba, wakati kashaombewa tayari Ateba. Majini yamemjaa. Yaani wote uwanja kuna majini tu, yamejaa majini tu. Tumewashtukia na tunaondoka.
Bwana.
Sisi tunaondoka kwa mjomba wetu Bakhresa. Bora tupande magari hata 10 10 kuliko zama. Tushaona dalili zote. Dalili sisi tushaziona za kurogwa uwanja. Tunaondoka sasa, tukae hapa.
Wengi hamjafurahishwa kwa sababu Simba imezoea kufunga magoli mengi mengi.
Nisikilize. Kuna kitu siku kinaitwa compare au kulinganisha. Linganisha mechi tuliocheza kule, alafu linganisha na mechi ya hapa. Hivi inakuja akilini, Kaitaba tukashinda goli 5, hapa tushinde goli 1 kwa shida. Wewe inakuja akilini? Kitaalamu inakuja akilini?
Inanijia kwa sababu ni mechi, ni mchezo.
Mchezo, sikiliza. Sisi wataalamu wa mpira tunajua mipira ilivyo. Hii michezo na mambo mengi yanafanyika kwenye nyumba ya kapeti kama hujui. Kwa sisi tushashtukia.
Na wanasema mtakwenda huko.
Wapi?
Kule na wenyewe na uwanja wao.
Rekodi itaandikwa huu msimu. Simba na Yanga wamehama viwanja. Ila kuna rekodi zinatofautiana. Simba akahama kiwanja kwa sababu kashinda ushindi mwembamba. Yanga akahama kiwanja kwa sababu katobolewa mechi 2. Rekodi zinakuwa mbili tofauti. Wote tutahama, lakini mimi nitahama kwa sababu ya ushindi mwembamba. Wao wamehama kwa sababu ya kutobolewa na timu ndogo. Sisi tunahama sio kwa ajili ya kufungwa.
Unafikiri ni kwa nini JKT wanawatamani sana kwenye mechi yenu ya marudiano mapema hii?
JKT si haiwezi kututamani. Wale watu wamekaa kikao cha usiku. Kile kikao tu wamekaa kikao cha usiku, watuzofisha tu drop si point 3. Mmeshindwa katika jina la Yesu. Huu msimu huu sisi tunachukua. Yaani mkiroga sisi tunakemea mapepo.
Mkikemea mapepo sisi tunaloga, yaani tunabadilishana hivi. Yaani kwenda kwa Mungu sisi tunaloga, ukija kwa uchawi sisi tunakemea. Yaani tunabadilishana, tuna change. Kuna kitu kinaitwa interchange ndio msimu.
Haya, Zaka sasa anasikia sasa hivi kwamba kumbe mna mpango tena wa kurejea kule Chamazi.
Narudia tena. Maombi haya, yaani haya maombi tunayosema, tunarudi kule nyumbani kwetu Chamazi, ile nyumba yetu ya ulisi ya mjomba. Hapa sisi tumepanga.
Atawafuata tena kule.
Yanga kakimbia kule, atakuja kufanya wewe, kakimbia kule. Nyuki kule kakimbizwa na nyuki.
Si ndio kama nyinyi mlivyokimbia mmekuja hapa.
Kule kakimbizwa na nyuki. Mimi sijakimbia, hivyo elewa. Mimi nikiondoka hapa sijapoteza mechi, nimepata ushindi mwembamba. Yanga kule katobolewa mechi mbili ndio maana kakimbia. Mimi hawezi kuua, arudi kule kuna nyuki anaweza kurudi kule.
Anaweza akarudi tena kule kwani?
Alafu sio wanajitamba kwamba oh, sisi tuna pointi tatu zetu kwa Simba, wanajitamba na pointi tatu kwetu sisi, si ndio? Na Tabora na pointi tatu zao kwao. Sasa chukua kwanza sisi tatu, kuna Tabora.
Mpanzu leo umemwonaje lakini?
Mpanzu ni mchezaji mkubwa, very professional, hajawahi kutokea. Yaani Mpanzu, nisikilize.
Kweli? Kweli?
Nyinyi mechi ya mpira si hamjui. Kiungo kama Mpanzu, uchezaji wake ukimwangalia anapokopo Mpanzu uwanjani ni rahisi, yaani mpira unaona rahisi. Mpira unaweza kuona mchezo rahisi sana Mpanzu anapokuwepo. Ila majini yao ndio watu tulimuona leo Mpanzu mbaya. Tunahama uwanja na tunaondoka, tunaachia hapa majini yao. Tunaondoka, washindwe katika jina la Yesu. Tunaachia hapo.
Kwenye msimamo sasa hivi mpaka mnakwenda kwenye Christmas mwaka mpya mtakuwa pale pale.
Sasa tumeshinda, target yao si mechi ya leo. Sasa wameungana kutuloga leo tupoteze mechi ili maneno yaseme Krismasi mwaka mpya wanaongoza ligi wao. So ishaanza kushangilia huko. Matokeo yake Simba timu kubwa, taka usitake pointi tatu utatoa. Kivyo vyote kilolote.
Bado mnasubiriwa kule Singida.
Wapi? Singida mimi nifunge.
Singida.
Singida.
Hawezi.
Wao na mimi Yanga. Mimi sio Yanga. Hii Simba mwaka 74 inacheza nusu finali klabu bingwa. Magoli yetu yanashinda ugenini. Yaani Simba tuna rekodi ya kushinda ugenini. Na kama hata mechi ya juzi tumeshinda ugenini magoli mengi. Mwaka 74 magoli mengi tumeshinda ugenini, sio nyumbani. Si rekodi yetu ipo ugenini. Kwa mimi nikija kwako mimi ndio kwa mwenyeji.
Kwa hiyo ukienda kule Singida wewe ni mwenyeji.
Sisi ndio wenye nchi, nisikilize. Sisi ndio mwenye nchi. Mwenye nchi akija sehemu anakwambia mwananchi bomoa nyumba na hutakiwi kuuliza. Ndio sisi hapa. Tukija kwako tunakwambia bomoa, hutakiwi kuuliza. No question. No question.
Tumalizie kwenye hili Mandala. Ateba aliombewa akafunga mechi mbili magoli mawili kwa mechi moja. Kama Dube tu ilivyokuwa akafunga hat-trick, lakini mechi iliyofuata aliendelea kufunga. Lakini kwa Ateba imekuwa tofauti.
Ateba, nisikilize. Kuna kitu mkiweke sawa. Nyinyi wachambuzi nyinyi au nyinyi waandishi, kuna kitu kimoja mnafeli. Kwani Ateba kacheza mechi ngapi kwenye ligi mpaka sasa hivi? Hizo mechi ngapi kwa nini asishinde? Hivyo unaamini kweli Ateba alikofunga lilogo? Inakuja kweli akilini? Waache siasa za mpira. Ateba yani nani huyu Dube anasema Ateba? Dube sasa kamzuri toka alipotokea Azam. Dube akacheza ligi hii misimu mingapi? Alishakuwa mfungaji bora Dube. Hajawahi kuwa mfungaji bora. Mechi zake za Simba na Yanga. Kwa hiyo mchezaji kacheza mechi 13 ana goli 4, huyo striker ana goli sana beki. Yaani striker ana goli sana beki. Alafu nasema striker, achani kumsikiliza. Uruhusiwi kumchambua Mpanzu. Mpanzu mchezaji mkubwa, kama huna barua kutoka CAF uruhusiwi.
Wewe unayo.
Kama huna kibali kutoka nyinyi waandishi, nisikilize waandishi, kama huna kibali kutoka CAF uruhusiwi kumchambua Mpanzu, utaenda jela.
Barua unayo.
Mchezaji mkubwa yule ndio mchezaji alipo hela nyingi kwa mwezi, alipo milioni 850 kwa mwezi Mpanzu. Hamna mchezaji kama huyo Tanzania. Haijawahi kutokea. Muwe na heshima na Mpanzu. Sio mnakaa mnaongea ongea tu.
Shukrani sana.